Nikitaka nimuelezee Clatous Chota Chama, kwanza naweza si nikapiga magoti.
Hatumalizi. Hatumalizi. Au tupige magoti leo.
Naomba nipige magoti. Dadi, naomba tupige magoti.
Tupige magoti. Tupige magoti, tupige magoti.
Tupige magoti. Kwanza kabla ya yote, kama Chama tulimkosea, kama kuna kiboko basi achukue atupige.
Ndio. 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 Tuko radhi.
Sisi hapa tulivyomtoa tukampeleka kule alipokwenda mwanakwenda, ila hakuperform.
Tuko radhi.
Alivyorudi Simba Sports Club, alivyorudi Simba Sports Club amerudi upya.
Sports Club.
Kaka, huyu mtu ana balaa, huyu mtu katengwa, huyu mtu anazungumziwa mpaka na wazungu, si unaelewa?
Atusamee. Atusamee Chama.
Atusamee. Huyu mtu anazungumziwa mpaka na wazungu.
Na wazungu.
Unaposema wazungu, unajua wazungu gani? Wale wazungu wa CNN, wale ambao sawa kazi yao kutangaza udaku, ila walisimama kwa muda wakasimamisha vita ya Iran kuielezea, wakamuelezea Clatous Chota Chama.
What? Chama.
Huyo mtu kavuka kaka, huyo mtu kavuka.
Swala lingine? Kwa vibaya
Yule mtu ana balaa, anatamba Muungano, anatamba NBC, anatamba CRB.
na CNN, na CNN.
Of course, mtu ana balaa yule.
Na CNN.
Hadi pasi nini?
CNN. News CNN.
Okay, nzuri.
Na wale wanaomfananisha Clatous Chota Chama.
Nasemaje? Samahani, naomba ulipeleke kama lilivyo. Wakome, wakomae, wakomae.
Wakome, wakomae.
Wewe usimfananishe Clatous Chama na takataka aina yote, usije ukafananisha kaka
Mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi.
Starboy yule.
na nini Starboy,
Starboy.
Umeona sasa?
Starboy.
Sababu
Kaka, naomba nisimdogoleshe mtu.
ya.
Starboy anafanya mambo mazuri, ila usimfananishe na Clatous Chota Chama.
Hatukatai. Mbingu na ardhi.
Clatous Chota Chama ule mguu wake umefanya makubwa sana kaka hapa Tanzania, umefanya makubwa sana hapa Tanzania.
Mbingu na ardhi. Vibaya mno. Ndio.
Kacheza timu zote mbili na kaonesha uwezo. Huyo mtu unamuelezaje? Alafu wewe unatoka na mtu ambaye ametoka dirisha dogo uje kumfananisha na Clatous Chota Chama.
Alafu sasa
Kaka, tunaomba wasifananishe Clatous Chota Chama na mchezaji yeyote.
Tunaomba te
Kwanza Mo kaja, umemuona? Umemuona?
anaagiza sasa hivi. Anaagiza sasa hivi.
Sasa ile amegiza ule tumwache kidogo, tumwache.
Anaagiza sasa hivi. Yuko na Kozala.
Yule Mo amekuja, sawa? Amekuja. Lakini sasa amekuja kwa mambo manne. Nikwambie la kwanza, na sisi uwanja wetu utajengwa, unajua?
Ajui.
Sisi hatuna uwanja wa AI.
Hatuna. Ile ni tropical AI.
Hatuna uwanja wa AI. Ukiona tajiri, nisikie, ukiona tajiri kaja na kaweka kikao, tajiri kaacha mambo yake, tajiri yetu sisi nakupa za ndani, akai hapa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitarudi kwenye ajenda namba 1.
Unalijua?
Sisi tunatoa architecture, sorry AI.
Subiri sasa hapo. Subiri nimalize. Subiri nimalize kwanza, sawa? Unajua kama tajiri sisi akai hapa Dar es Salaam, anakaa mpaka ukimuona amekuja, maana kuna msingi mkakati ambao unahitajika kufanyika ndani ya Simba Sports Club. Si unanielewa?
Waambie, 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 waambie.
Unanielewa? Alafu sasa uwanja wetu ukiisha, kuna sanamu la Clatous Chota Chama linawekwa pale.
Baba mchungaji, njoo piga magoti, njoo. Njoo, njoo.
Si unaelewa?
Mungu awabariki wa vijana.
Si unaelewa?
Naomba bariki.
Mungu awabariki wa vijana.
Naomba bariki baba mchungaji.
Mungu awabariki wa vijana.
Naomba bariki baba mchungaji.
Amen.
Lumato msemaji na Muktari.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Awaepushe na balaa.
Amen.
Amen.
Muendelee kuisemea Simba vizuri.
Amen.
Amen.
Na mpewe maisha marefu.
Amen.
Chochote mtakachofanya Mungu awafariki.
Amen.
Amen.
Na watu wote waseme amen.
Amen.
Tumeshia wapi? Asante baba. Tumeshia wapi? Tuendelee tusimame. Huyu Chama katuua. Tumeshia wapi? Kwenye kumtengenezea sanamu. Yule Chama zima atengenezee sanamu pale uwanja wa Mo Arena. Sisi hao. Unaelewa? Na haya matokeo yanavyozidi kutupa raha. Kaka, Simba hii hakuna kitu ambacho kitatenganisha sisi na furaha.
Hiyo ya pili.
Nataka niongee ya tatu na kubwa sasa. Nataka niongee na uongozi wa Simba Sport Club. Nataka niongee na uongozi wa Simba Sport Club. Kuanzia sasa hivi mechi zote za Simba kiingilio kiongezeke. Of course kiongezeke.
Kiingilio.
Niulize kwa nini sasa? Wewe hapa ukija na stress zako, ukija kuangalia Simba Sport Club, stress zote zinaisha kaka. Stress zote zinaisha kwa sababu hii Simba inakupa kile unachokitaka wewe.
Kumbe kuna wengine ukienda kumbe stress.
Sasa wewe mtu unaona kabisa mchezaji kazomewa, mchezaji kasusa kuja kucheza. Kaka, hivi kuna mchezaji amezomewa kama Mpanzu hapa? Hebu nisaidie wewe. Kuna mchezaji ambaye alikuwa anasemwa mpaka na watoto wadogo kama Mpanzu, lakini Mpanzu alikuwa anaingia ana kibonda. Wewe wakina Godianga, Kevo wamemzomea, alafu mwisho kusema ile timu ina wanafiki wengi. Akia mama. Katikati ambao wanaelekea siku hiyo wanazomea, wao pia walikuwepo. Alafu mechi inayofuata Mwenye huyu anakuja, nakwambia wale wanaofanya ile timu wallahi billahi ile hamna mtu akumwamini. Akia mama ile timu. Yaani wao ndio wakuja tena kuwakemea wenzao wakati wao ndio first line. Na
Wakuamini labda viongozi wao. Wakuamini labda viongozi wao.
Kivipi yani? Sijakuelewa.
Uone zile ahadi ambazo walizokuwa wameziahidi zinakwenda kutekelezeka.
Kaka wewe umeona mpaka sasa hivi?
Uwanja.
Umeona? Mimi na uwanja wa mazoezi nao.
Ule pale kauli.
Wewe umeuona? Mie mtokea miaka 7 uliona bulldozer enzi hizo ndugu yangu wewe ndio nasoma chuo. Sawa, miaka 7. Mimi nipo chuo huko si Modio nasoma. Si unaelewa? Kaka mpaka leo aliposema hapa, unakumbuka alisema kwamba nikitoka hapa kazi kesho inaanza. Sasa sijajua wewe mwenzangu ulipita, mimi nakaa kule. Nilivyopita mpaka sasa hivi nimeona bado tunaendelea kupaki magari yetu. Sawa. Hatukatai watajenga. Hatukatai lakini wapunguze viwango. Alafu waipunguze AI, yani AI waipumzishe kidogo kaka. AI inafanya kazi nyingi sana. Mpaka inafika kipindi AI wanaikosea vile vile. Wanachukua hadi ile kibendera kinakaa upande wa goli.
Bwana mimi nimalizie na ile pale 50 kwa 50.
Waipumzishe. Ndio.
50 kwa Young Africans, 50 inabaki.
Mimi sitaki niwe mwanasheria. Sawa. Ila watafute mwanasheria ambaye anaweza akawafafanulia vizuri. Hatutaki baadaye milio.
Mpaka kufa.
Nasemaje? Yule mtu okay, naye vizuri haki ya Mungu. Sababu 50 kwa 50. Mnavyojua ile timu yetu sisi ya kule. Wale wenzetu sisi wa karibu. Leta changamoto kaka. Haki ya mama, mimi nawajua ndugu zangu. Kuna shida inaweza ikatokea. Watafute mwanasheria hodari ambaye anaweza akawachanganulia vizuri ule 50 kwa 50.
Ile 50.
Sisi hapa tumetoa 80 kwa 20. Mwadhani unaona tulibisha, ndio maana hata unaona sasa hivi hata huo uwanja umesimama mpaka ije kupatikana haki. Si unaelewa? Sababu unaposema 50 kwa 50 kwa akili yangu mimi. Kwa akili yangu mimi lakini sio watu wengine.
Yaani kama ni 5,000 wewe uchukue, kama ni 10,000.
Wewe 10,000 wewe uchukue 5, uchukue 5. Ah, je, sometime uwanja ukileta changamoto mnafanyaje?
Ah, ni agenda hizo sasa.
Mimi na hata ndo kama hizo. Ukileta changamoto mnafanyaje?
Siku akitaka kuutanua.
Haya, tajiri akitaka kuutanua. Si unaelewa? Ah, basi siku tajiri amechoka na nyie. Mnafanyaje? Mnaogaa katikati pale kwenye mstari wa kwanza. Cha, huyu achukua huko, achukua huko. Kwa hiyo nao wanachokifanya ni kizuri. Ila watafute mwanasheria hodari ambaye anaweza akawachanganulia vizuri kabisa hiyo 50 kwa 50. Si unaelewa? Wazo ni zuri. Tuna support sababu hata sisi tumeanza na unaona tumebakia na uwanja wetu wa mazoezi, inaendelea procedure zingine. Hata sisi tulivyoanza kukusaini uwanja wetu walitusema, unakumbuka? Na sisi lazima tuwapelekee moto, lazima tuwape challenge. So tukiacha kuwasikiliza wale machawa, lazima mtu awape challenge. 50 kwa 50 inakaaje? Sababu 50 kwa 50 ni ya muda mrefu kaka hiyo.
Tuendelee kuamini kwenye zile mbili, kuna mtu atajitokeza na kuzizuia.
Kwanza nataka nikujibu vizuri kabisa. Kwenye zile mbili, sawa? Mtu yote anaweza akapoteza. Kwa sababu kwanza sisi wenyewe walitusurprise.
Ah, wale.
Of course. Sasa wewe mimi sikuamini kama yeye Dodoma atamfunga ule kiumbe. Sijaamini ile katika mechi ambazo wao wamecheza kweli mechi nzuri, lakini wametusurprise ni ile mechi. Sisi tulijua labda atakuja kubishana na Azam na JKT, si unaelewa? Lakini Dodoma mimi sikujua, si unaelewa? Kwa hiyo sasa lolote linaweza kutokea. Hii ligi bado ya moto, sawa, na kila mtu anafanya kile kiwezekanavyo kufikia pale juu. Kwa hiyo yule mtu bado safari yake ndefu na wachezaji wake wanasusa, waendelee kususa.
With the outside of his boot is Haaland!